Bismillahi rahmani rahim. Hadithi ya 10 katika zile hadithi mashuhuri miongoni mwetu tukidhani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu si hivyo, ni hadithi inayosema as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras, as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras, mwenye kuinyamazia haki basi ni shaitani bubu. Yani mtu akaliona jambo linahitaji kuzungumziwa haki hilo jambo, alafu yeye akanyamaza, hakuisema ile haki, yeye ni sheitani. Hana tofauti na sheitani isipokuwa yeye ni bubu tu, haongei, hajaongea ile haki. Maneno haya laisa bihadithin nabawiyin, maneno haya siyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala anhu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, amesema kuhusiana na hadithi hiyo Ibn Baz, hadha laisa hadithan anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hii siyo hadithi kutoka kwa Mtume. Wa innama qalahu ba'dhu salaf, wameisema maneno hayo, wameyasema baadhi ya watu waliotangulia, wema waliotangulia, ilikuwa ndo maneno yao. Iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la kuzungumza haki, kuondosha uovu kwa kuzungumza neno la haki, ni hadithi inayosema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-imani. Sahihu Muslim. Man raa minkum munkaran, yoyote atakayeona miongoni mwenu munkari, tatizo, mushkeli, jambo la kwenda kinyume na sheria akaliona, falyughayyirhu biyadihi, basi aliondoshe kwa mkono wake, abadilishe ule munkari kwa kuweka jambo jema kwa kutumia mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa hatoweza kuondosha ule munkari kwa kutumia mkono wake, fabilisanihi, basi aseme kwa ulimi wake, kwa kutumia ulimi wake azungumze. Fa in lam yastati', kama hatoweza kuondosha kwa ulimi wake, fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo wake, achukie katika moyo wake. Wadhalika, na huko kuchukia katika moyo maana yake kuto kuzungumza, kuondosha munkari kwa ulimi, na kuto kufanya kwa kuondosha munkari kwa mkono, ukachukia tu moyoni, hukuzungumza chochote. Dhalika adhafu al-imani, huko kunyamaza ukachukia moyoni ndiko kwenye udhaifu wa imani. Huo ni udhaifu wa imani. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. Na sio mtu kunyamazia haki yeye ni sheitani akhras. Inawezekana ameona jambo linahitaji kuzungumziwa haki akalinyamazia kwa sababu hawezi kuzungumza, badala yake akachukia katika moyo wake, akawa ameingia katika kipengele cha udhaifu wa imani. Kwa hiyo ndio ilithibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras.